Sheikh Zubeir bin Yahya.
Naam, labda kwa uchache tu, vipi unamfahamu huyu Sheikh na kazi zake anazofanya?
Shekhe, mimi naweza nikasema kwamba siwezi nikamchambua zaidi kwa sababu mimi ni kama mjukuu tu, lakini mimi nafahamu, nimemjulia ukubwani, lakini tumepata darasa nyingi sana kutoka kwake, na alhamdulillah katika miongoni mwa darasa nyingi ambazo alikuwa anafundisha kipindi cha mwezi wa Ramadhani, katika kipindi cha Risala cha Channel 10 kile, alhamdulillah tumefaidika vya kutosha, hususan na masuala ya ndoa, masuala ya mirathi na katika fatwa mbalimbali hizi za Kiislamu.
Chanzo cha kifo chake watu wengi wanazungumza labda kwa maana ya nini ambacho kilikuwa ni chanzo, maana kila mtu ana mtazamo wake, ama kila mtu ana namna ambavyo amefikishiwa taarifa. Kwa wewe kama mtu ambaye ulitoa taarifa za mwanzo kabisa ya kifo chake, unaweza kutuelezea chanzo cha kifo chake ilikuwa ni nini?
Chanzo naweza kusema ni pressure, na Sheikh ni mgonjwa wa pressure kwa muda mrefu. Nafikiri na hiyo ndio sababu ya chanzo cha kifo chake.
Ilikuwaje kwamba alitibiwa, ilikuwaje, akamfikisha hospitali? Unaweza kuwaelezea namna ambavyo
Kwa mashuhuda wanasema kwamba Sheikh mpaka jana mimi niliongea naye katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, vipindi hivi vya darsa vya Ramadhani, na kitu ambacho mara ya mwisho ilikuwa saa ngapi? Saa 12 kabla magharibi ndio nilizungumza naye kwa simu na tukachati, lakini baadaye nikaja kusikia kwamba alianguka na yani pressure ilipanda na kupelekwa hospitali moja kwa moja, na mauti imemkutia kwa hospitali.
alianguka akiwa maeneo gani, nyumbani kwake ama alikuwa
Alikuwa akiwa ofisini.
kwa majira kama ya saa ngapi?
Ilikuwa ni usiku, yani baada ya Isha pale kuja saa 3 saa 4.
Sasa kama pressure ilikuwa inamsumbua
Alikuwa asubuhi na pressure ya kupanda na kushuka kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu, asubuhi ya leo ndio jana usiku.
Jana usiku, leo asubuhi ndio tukapata taarifa kamili kwamba amefariki.
Pole sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Kikubwa ambacho nasema kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Utaanza na jina ingawa wengi wanakujua.
Kwa majina naitwa Mwanne binti Othmani, mimi ni mtangazaji wa East Africa TV kipindi cha Dadas, lakini pia ni msemaji wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania kupitia wilaya ya Kinondoni, JUAKITA, wilaya ya Kinondoni. Kikubwa niseme tumeondokewa na shekhe wetu, tumeondokewa na khalifa wetu, kiongozi wetu. Amekuwa akitufundisha, akitupa elimu mbalimbali ya dini kupitia vipindi vyake vya Risala, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuwa akitoa elimu kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakipata elimu kupitia yeye, watu walikuwa wakipiga simu kuuliza maswali mbalimbali ya dini. Kwa hiyo tumeondokewa, hasa elimu imelala. Kiukweli elimu imelala, tuna mashehe wengi, lakini miongoni mwa mashehe wakubwa wenye kujulikana na watu, wenye kutoa elimu, wenye kufanya madarasa mbalimbali ya kidini, basi Sheikh Muhammad Idi amekuwa ni miongoni mwao mashehe hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amsamehe, ampe kauli thabiti, amuongoze katika njia iliyonyooka, na yeye ni mbora pia, kwa sababu tumeambiwa katika dini aliyekuwa mbora ni yule ambaye mbora zaidi ni yule ambaye aliyesoma dini ya Mwenyezi Mungu, alafu na yeye akaja akaifundisha. Kwa hiyo yeye amesoma dini akasema, kwa nini niwe mimi? Ngoja na mimi niifundishe kwa wenzangu waweze kupata faida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake kama binadamu, kwa sababu binadamu sisi hatujakamilika, tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatujakamilika. Yale mapungufu ambayo ya kwake Mwenyezi Mungu na anayatambua, basi amsamehe shekhe wetu aweze akapumzike kwa amani.
Wewe taarifa za kifo chake ulizipokea ukiwa wapi?
Nimepata kwenye group. Kwanza kabisa nimepata kwenye grupu langu la familia, Sekuru Family. Alituma kaka yangu aitwa Said Sekuru. Nilivyoona alivyotuma, nageuka tena naingia naangalia kwenye magrupu yetu sasa ya dini ya JUAKITA, viongozi mkoa na nini, ndio nakuta pia na taarifa ile imetumwa. Babdeo taarifa yake imetumwa kwenye grupu la JUAKITA.
Basi ndio nikasikitika tena hapo, naambiwa alikuwa anapelekwa Mloganzila, amefariki huko, na taarifa za mazishi zitaletwa baadaye. Kwao nikawa nafuatilia nijue sasa baadaye update nyingine ilivyoletwa kwamba atasafirishwa saa 11 jioni kuelekea Tanga, isipokuwa saa 10 watu watakutana pale BAKWATA makao makuu kwa ajili ya visomo. Na nikasema ngoja na mimi basi nipambane nimalize shughuli zangu kazini ili niwahi hapa. Siwezi kusafiri Tanga, lakini basi hapa niweze kuhudhuria kushiriki katika visomo.
Somo gani ama ni kitu gani ambacho uliwahi kujifunza kutoka katika mafundisho yake? Kama alivyosema hapo awali kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitoa mafundisho mengi ambayo amejifunza pia na akaamua kuwafundisha na watu.
Masomo mengi sana. Sheikh Mohamed Idi alikuwa afundishi somo moja, alikuwa anafundisha masomo mengi sana. Kwa wakina mama alikuwa akitoa elimu mbalimbali. Kwa mfano labda utakuta sisi mashallah kuna wanawake wengine hawajasoma dini, maskini ya Mungu, hawawezi, hawajui kuoga, majosho mbalimbali, lakini Sheikh alikuwa akitoa elimu hiyo, hususan walikuwa hawajui elimu ya funga, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Labda utakuta mtu anauliza swali, mimi nimefunga nikajisahau nikaonja labda chumvi iftari, nifanyeje hapo? Hapo utakuwa nimefungulia. Anakuwa anatoa elimu za namna hiyo. Kwa hiyo watu wanapata kupata faida kupitia yeye, wale ambao nini hawajapitia madaris.
Kwa kuelekea mwezi wa Ramadhani, mtammisi sana Sheikh Mohamed Idi
Sana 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 madarasa yake yale tutamisi na tutamkumbuka sana. Kikubwa unapomkumbuka mtu basi hapo hapo unamuombea dua.
kabisa. Neno gani ambayo ungeweza kuzungumza na Watanzania na huyo wa Waislamu ulimwenguni kote?
Kikubwa kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo tujitahidi kuishi katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, kuacha yale yote ambayo ameyakataza na kuyakemea na tuyafuate yale yote ambayo ameyaamrisha. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumebaki salama, kwa maana mwisho wa siku amali ndio ambazo zinakwenda kuhesabika kule. Kwa maana anapofariki mwanadamu mambo yake yote duniani yanafutika, inabaki matatu tu. Mambo hayo sadakatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Ulikuwa unatoa sadaka mbalimbali, ulikuwa unajenga misikiti au unachangia ujenzi wa madrasa, unachangia visima, watu wanatia udhu, mambo ya kheri yale, sadakatul jaria. Au ilmu tafa, elimu yenye kuleta manufaa. Au waladu swali ya jola, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua mzazi wake. Mtoto mwema unapomwombea dua mzazi wako, aidha ametangulia mbele ya haki au yuko hai, zile dua ambazo unakuwa unamuombea mzazi wako, unamuombea mama yako, baba yako, basi unakuwa miongoni mwa wale watoto amali zako zitakuwa zifutiki kule unapokwenda mbele ya haki. Lakini tuache mambo yote ambayo tumekatazwa. Tumekatazwa mambo mengi, uzinzi, tumekatazwa ushirikina, tumekatazwa ulevi, mambo mengi ya haramu haramu ambayo yamekatazwa, na ndio mambo mazuri watu wanayapenda. Wanasahau kama dunia hii ni fupi.
Kwa vitu ambavyo tumekatazwa ndio vitu ambavyo watu wengi wanavipenda.
Wanavipenda. Sasa ili uweze kumudu kuyakwepa yote haya, inakuhitaji uwe mcha Mungu sana. Tuwe wacha Mungu, ta imani. Imani, ukishaamini kwamba unaambiwa amana billahi, muamini Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani kwamba Mungu yupo na haya mambo anayoyafanya Mungu aliyakataza na nina imani naye, hebu ngoja niache. Kwa sababu tuliambiwa tuamini, tuwe na imani. Kuna nguzo sita za imani: kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake, na kuamini siku ya mwisho kwamba ipo. Jamani, siku ya mwisho ipo. Naishi, najishaua, unatamba, umeingia huku, umevaa hichi, umetupendeza hii. Lakini kuna siku ya mwisho, vyote utaviacha duniani, utaenda akhera. Lakini pia kuamini uwezo wake kwamba Allah ana uwezo mkubwa sana. Leo unaona kama uko mjini hapa, wewe tajiri unatamba, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha kadari yake, wewe ukaja ukafilisika, ukawa mtupu kabisa, thamani yako ile ambayo ulikuwa unatamani nayo ikapotea. Kwa hiyo tuishi kwa kukumbuka, tusijisahau, hapa tunapita tu.
Shukrani.
Asante.
Nimemaliza kila kitu. Kiongea na mtangazaji bwana.